Kuna watu wanapenda sana mashindano kwa maisha, lakini wacha nikwambie, maishani watu hawashindani, na watu kama hao ndio huwa wako na roho ya kichawi. Inatokana na nini sasa? Kwa sababu gani? Unakuta mko pale kazini, mnafanya kazi, unakuta kuna yule bana ambapo kwamba mshahara yako na yake zinatoshana, alafu yeye anapenda kwamba akifanya kitu anaanza anakuja kujigamba. Unakuta kwamba mtu amekwenda amenunua gari, anaanza kujigamba yeye yuko na gari na nyinyi hamna magari. Alafu unakuta yule mtu amekwenda nyumbani amejenga nyumba la kifahari kama nyumba ya 4.5 million. Wewe uko na semi permanent. Si ati hauna nyumba, uko na mahali pa kuingia ukienda nyumbani. Lakini sasa yeye kwa sababu amejenga nyumba ya kifahari ya 4.5 million, na unajua kulingana na mishahara zenyu hafai kujenga nyumba kama hiyo. Ameshakwenda amechukua loni. Huku anaumia na kulipa loni, na kule amejenga nyumba ya 4.5 million yenye haina faida yoyote. Wewe haujajenga nyumba, anakutukana. Ushaona? Kumbe wewe uko na mahesabu yako. Wajua duniani kila mtu yuko na mahesabu yake tofauti. Pengine wewe unapanga kujenga nyumba za kupangisha, sawa sawa. Sasa wewe unajenga rental, yeye ameshaenda kujenga nyumba ya kifahari nyumbani. Alafu sasa baadaye akisha si anakatwa, inamaanisha kwamba hakuna jambo lingine lolote anaweza kulifanya sasa mpaka akatwe ile nyumba imalizike ile loan. Alafu baadaye anakuja kugundua kumbe mahesabu yake ilikuwa wrong. Kazi imekuja imekatika, kampuni imefilisika, ama kitu kimefanyika, hiyo hiyo kazi imekatika mara moja. Anajikuta yuko na nyumba nyumbani yenye haiwezi mlisha. Anakuta wewe ulijenga rental ambapo kwamba inaweza kuendelea kukulisha. Sasa pengine kwa ile rental uliojenga inakupatia rent mara mbili ya ile mshahara ulikuwa unapokea. Lakini yeye sasa hana mshahara popote, ile nyumba ataila. Ushaona? Wacha kujigamba. Kila mtu yuko na maisha yake na mahesabu yake. Wewe ukijenga nyumba ni yako, na hiyo ni poor calculation. Unafaa kuangalia kwanza, jambo la kwanza kabla hujajenga nyumba nyumbani, unafaa kuangalia hii kazi ikikatika utasurvive vipi. Wacha kujenga nyumba kubwa nyumbani na huku hauna income.